لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tulisoma aya ya Mwenyezi Mungu inayolazimisha tukamilishe ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah. Tukaelezea kwa ufupi umra na matendo yake ambayo nia, kuizunguka Al-Kaaba, kutembea Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Na katika kutimiza haya zimo suna nyingi ndani yake, ikiwa ni pamoja na maandalizi yale ya awali, usafi, kuweka manukato, kuswali rakaa mbili na vinginevyo. Lakini pia hija na umra matendo yake yanafanana, ni maeneo machache tu kuna kupishana. Hija nayo matendo yake ni kuhirimia, kuzunguka Al-Kaaba, kusimama Arafa, Safa na Marwa, kunyoa au kupunguza. Unaweza kuona kuwa tofauti ya hija na umra kuhusu majira. Umra inafanywa wakati wowote, haina miezi maalum. Ikifikia mwezi 8, kwa sababu hija masiku yake ya kukuruka kara yako 6. Siku ya mwezi 8 ambapo shughuli zetu ni kule kuhirimia, yani tutanuia kuwa kuanzia sasa tunaanza kuingia katika mtiririko wa matendo ya hija.
Nawaitu haja lillah, moyoni twaina kusema hata kwa Kiswahili nini, alafu tena ndo tunakuja kwenye ukoo kwingine. Tushafahamiana eh? Unuie kwanza hija moyoni. Haya, Allahu.
Ikifikia mwezi 8, kwa sababu hija masiku yake ya kukuruka kara yako 6. Siku ya mwezi 8 ambapo shughuli zetu ni kule kuhirimia, yani tutanuia kuwa kuanzia sasa tunaanza kuingia katika mtiririko wa matendo ya hija. Siku ya mwezi 8 tendo letu ni kuhirimia. Tendo jingine siku ya mwezi 8 hiyo ni kuhama kutoka pale Maka kuelekea viwanja vya Mina. Kule Mina tutafanya ibada za kawaida, kuswali swala 5 kwa Kwa kawaida tutaswali adhuhuri kule, la asri, magharibi, al-isha na wakati mwingine asubuhi. Tumesema wakati mwingine asubuhi kwa sababu hutokea mazingira mkatoka kabla alfajiri hiyo asubuhi mkaswali Arafat. Nategemea wenyeji wanaopanga safari watatuweka katika kundi lipi. Kwa hiyo ukitaka kuorodhesha matendo ya mwezi 8, tendo la pili itakuwa ni huku kutoka Maka kuhamia viwanja vya Arafa, na tendo nambari 3 litakuwa wakati tuko pale, samahani, kuhamia Mina. Wakati tuko Mina pale tunafanya hizi ibada kwa uzuri tu. Tutaswali hizi swala kwa kupunguza. Adhuhuri itaswaliwa rakaa 2, alasri itaswaliwa rakaa 2, lakini kila swala itaswaliwa kwenye wakati wake. Yaani hatuswali kwa kukusanya. Tutaswali adhuhuri kwenye majira yake rakaa 2, tutaswali alasri kwenye wakati wake rakaa 2, na magharibi tuswali wakati wake rakaa 3, na al-isha tutaswali wakati wake rakaa 2, na asubuhi kadhalika. Kinachoendelea hapa ni dhikri za kawaida zikiwemo hizi za labbaika. Anayetaka kubadili vionjo ataleta jambo jingine lote, lakini yawe ni mambo ya utajo wa kheri. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kwa wingi, muombe msamaha Mungu kwa wingi, na kadhalika na kadhalika. Hii ndiyo shughuli ya mwezi 8.
Mzee wa Raudha, leo huko katika viwanja vya Mina, hebu tupe lolote ulilokuwa nalo moyoni mwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia sisi kuhudhuria katika viwanja hivi vya Mina. Kwa hakika viwanja vya Mina ni pahali ambapo si pepesi, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kutokana na malezi na huduma nyingi tunazopewa na taasisi yetu Al-Hikma, basi kumekuwa na unafuu mkubwa sana. Lakini kwa kweli kama taasisi inakuwa si nzuri kama Al-Hikma, watu wanapata kama tauhidi, basi watu wanapata shida sana. Hii tauhidi kwa kweli wanajitahidi sana, na ndio maana ukitazama watu wote waliolala hapa, joto ni kali kweli kweli, lakini linapozwa na uwezo wa vifaa tunavyoletewa kila mara. Mafundi wanatengeneza, tunakunywa juisi, tunakunywa maji, basi kwa kweli ni raha mfano hakuna. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba leo ni tarehe 8 ya Kiarabu, kesho ndio tarehe 9 tunasimama Arafa. Tunawashauri Waislamu kote duniani wajue Arafa ni moja, hakuna Arafa tatu. Tunaposimama sisi, wawe wamewahalalikia kufunga ili kuweza kujiunga pamoja na sisi. Kimsingi ni kwamba kesho kutwa ndio itakuwa Eid al-Hajj, na ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote kulielewa hilo. Hakuna sababu yoyote ya kuwa na mgawanyiko wa sisi huku tunasimama Arafa, wengine kuna hakuna Arafa tatu jamani. Nawaomba Waislamu jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ali Saidi Kimbunga, natokea Magomeni, Masjidi Kisumu. Kwa kweli nashukuru kwa kuangalia taasisi hii, namna inavyotulea, namna inavyotuenzi. Viongozi wake ni wazuri, wakarimu. Mwenyezi Mungu awajalie na walipe kheri, na inshallah kwa kila anayetaka kusafiri katika kuja hija katika Kisumu, basi wote wakimbilie katika taasisi hii ya Tauhidi inshallah. Kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu awalipe kheri hawa watu, na inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwa kila jambo, awaondolee kile kwa shari inshallah. Hayo ndio yangu mimi, Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Nisingeweza kuipata hii nafasi si kwa uwezo wangu, bali kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu ulionijalia mimi pamoja na hao viongozi wa Tauhid. Nashukuru kwa kunifikisha hapa na furaha kubwa sana ya kufika hapa Tauhidi. Nashukuru Mwenyezi Mungu na waongoze na viongozi wake wote kwa pamoja. Leo nina furaha kubwa sana kwa kufika hapa Mina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Yusuf bin Haji kutokea Chole Mafia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uwezo wa kunifikisha hapa kuanzia nilipotoka nyumbani kufika mji wa Madina na kulizuru kabla Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunitoa Madina kunipa uwezo wa kufika msikiti wa Maka uliokuwa mtukufu na kuweza kuleta sala za Mtume. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu mpaka kutoka Maka kuja katika kufika Mina katika kiwanja tukufu hapa na maajabu nayo hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu na tuje salama turudi salama.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kesho tutakuwa tuna safari ya kwenda Arafa kwa kutegemea kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe makosa yetu, na inshallah taala nawashukuru kikundi cha Tauhidi.
Zananyi na hasa tuzungumzie suala la toba, lakini kwa maana ya kwamba kufahamu toba ni kitu gani, kina faida gani, na suala zima la toba la wafundisha nini waumini wa dini ya Kiislamu. Mlango huu wa toba ni jambo gani tunalolisoma kupitia ibada hii ya toba? Kwa sababu toba yenyewe ni ibada inayojitegemea. Katika tafsiri iliyo fupi, neno toba, neno tauba lina maana ya kurejea kwa mwanadamu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha yake aliyokuwa nayo yaliyo mabaya. Sasa anamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu ya kwamba sasa anataka kuishi maisha mapya, kwa maana anatangaza mbele ya Mwenyezi Mungu kukoma kwa yale mabaya aliyokuwa akiishi nayo hapo nyuma. Ibada ya hija peke yake yatosha kuwa ni toba, na ndiyo maana katika kulizingatia hilo, kiongozi wa umma, mwalimu wa umma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaieleza ibada ya hija katika lugha ya kipekee kuonyesha ibada hii si ibada ya kuichezea. Aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo maarufu tunayoifahamu na kuisikia muda wote, aliposema man hajja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayaumi waladati ummu, yoyote yule ambaye atatenda ibada ya hija alafu ndani ya ibada yake ikawa hakufanya vurugu za maneno wala vurugu za matendo, hakufanya matendo machafu wala hakutoa kauli chafu, na wala vile vile hakuonyesha mijadala mizozo hakuleta, basi huyu kwa tendo lake hili la kuhiji na akabaki katika sura hii ya utaratibu, Mtume akatoa tangazo muhimu. Kwa hivyo tu yatosha, ataondoka kutoka katika jangwa alilokuwa nalo la dhambi alizotenda, anarudi kuwa mpya kabisa, kana kwamba ile siku ya kwanza aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mamake. Ni kuashiria kwamba ibada yake ile ni toba kamili, na ndiyo maana kwa kuhiji kwako tu, ukifuata sharti, ukafuata nguzo, ukafuata maelekezo ya kiongozi aliyetufundisha ibada hii, unakuwa upo msafi. Kwa nini? Kwa sababu ibada yenyewe ya hija hii ni toba katika toba za matendo.
Sheikh Mohamed, Mohamed, acha tuende nao. Wanawake watupu wanakwenda. Acha tuende nao. Haya haya. Sheikh Mohamed, acha sisi tuende nao.
Akishapita bisabiha, Amina, subiri subiri, waingie kwanza watu wazima.
Naam, sasa tunaingia katika eneo la Arafa na hapa ni kwenye mabango ambayo yanaonyesha kila anayefika sehemu hii katika mabango yaliyoandikwa hiyo hapo Arafa start here. Hapa ndio pahala ambapo mnaanza kuingia, na njia hii si moja kwa kweli, ziko njia nyingi, zinafika njia 8, na kwa mkono wangu wa kulia kwa mbali kabisa kule ndipo mnapoona Masjidi Namira ambao ni msikiti mkuu katika hapa eneo la Arafa. Lakini Masjidi Namira kama mnavyoiona, kuna sehemu ya mbele kabisa kule, sehemu ile haipo katika Arafa, iko nje. Kwa hiyo hata wanaosali katika msikiti ule au wanaokaa katika msikiti ule siku kama ya leo, basi wana eneo ambalo linaandikwa hasa kwamba si ndani ya Arafa.
Kwa hiyo anaposali ajitambue kwamba anasali yumo ndani ya Arafa au nje ya Arafa, au kakaa ndani ya Arafa au nje ya Arafa, kwa sababu ule msikiti umegawika, kipande cha mbele hakiko ndani ya eneo la Arafa. Naam, kwa mbali pale kama mnavyoona lile ni Jabali Rahma au mlima Arafat, ambao ndio Nabii Allah Adam alikutana na Mama Hawa katika sehemu ile, na kama mnavyoona umepambwa na. Naam, tunaelekea kule katika Jabal Nur ambapo kama mnavyo Jabal Rahma na Jabal Nur liko kule Makka. Hili ni Jabal Rahma, na kama mnavyoona baadhi ya wenzetu ambao waliondoka kule katika sehemu za Mina wa makundi yale ya Ahlus Sunna wal Jamaa nao wanashuka, na baadhi ya watu wa Tauhid nao tayari wameshashuka waliotangulia katika basi la mwanzo. Kwa hiyo na sisi tunakwenda katika sehemu ambayo tutafikia punde hivi ili kuweza kuteremka na kwenda katika eneo ambalo tumepangiwa.
وافانا والسعد وافانا. يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وافانا، والسعد وافانا.
Na mahujaji wa Tauhidi hivi sasa ndio wanashuka katika basi ambalo wamekuja nalo tayari kuingia katika eneo au mahema ambayo wamepangiwa kwa ajili yao ya kukaa hapa Arafa.
للحرم شددت رحالي وبطيبة روحي في انشغالي، والأقصى ما غاب عن بالي.
Na kama mnavyoona mmoja mmoja anashuka wakiwa tayari wana matumaini makubwa ya kuja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuazim kuja kufanya ibada ya hija.
يا ربي بلغنا منانا، بلغنا منانا.
Allah awafutie makosa yao waliyofanya na awajalie katika waja wema atakaowapa pepo yake tukufu.
يا مكة يا مكة ما أبهى
Kuwasili katika sehemu kama hii ni jambo muhimu, ni jambo kubwa, ni fursa adhim ambayo kuipata kila mtu si rahisi, lakini leo wao tayari wamefanikiwa kufika sehemu hii hapa, na kama mnavyoona bado wanaendelea kuteremka na wengine tayari wameshaingia huko kwa kutangulia katika mabasi yaliyopita ya mwanzo, na kuna bado wengine ambao wanakuja kwa sababu Tauhid wamekuja karibu watu 156. Kwa hiyo makundi ya mwanzo ya kutangulia yamekwisha kutangulia na mengine hayo ndio yanafuatia, na si wao tu, kama tunavyosema kuna watu wa mataifa mbalimbali, na vile vile vijana wetu wa Tauhid kama mnavyoona nao wapo tayari kuwasaidia wazee hawa na kina mama. Mama mnayemwona sasa hivi anawekwa kwenye kigari kile ni mama ambaye kwa kweli alikuwa katika hali ngumu wakati ambapo tupo kule Madina na baadaye Makka, kutokana na hali yake ya kiafya, na akabidi kutumiliwa. Kama mnavyoona mbele pale pana mashini ile ya kupumulia ambayo kaekewa, na lakini alisema mimi bwana Arafa nifike, kwa hiyo amefika. Na tazameni na mwingine mama huyo anateremshwa. Hii ni kazi moja ya Tauhidi wanayoifanya ya kuhakikisha kwamba wazee wanasaidiwa kwa hali zote ili kuhakikisha tunawafikisha sehemu kama hii adhim, sehemu kubwa, sehemu tukufu, ili na wao waweze kuipata hija yao kikamilifu. Kwa hiyo tuchukue nafasi vile vile hapa kuwapongeza sana vijana wetu hawa ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wazee wetu hawa wanahudumiwa katika suala kama hili la kupata fursa na ahadi ambazo zilitolewa kwao kwamba tutawatendea yale yote ambayo yanamstahikia hujaji ili kwamba akamilishiwe shughuli zake. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo ni za kheri, kazi za kupigwa mfano, kazi za kuziendeleza, na hii ndiyo tauhidi kwa kweli. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba azidi kuidumisha taasisi yetu hii iweze kufanya kazi njema na iliyo bora na iliyo tukufu kama hii.
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا. يا ربي دخلنا جوارا، يا كريم فأكرم زوارا، بالقرآن بلغنا أنوارا.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wageni wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli siku ya leo kazi kubwa ya msingi ni kumuomba Allah, kumwangukia na kumrejea. Lakini yote hayo ni mambo ya kisheria. Ni vyema tutumie muda mfupi kukumbushana nini cha kufanya, ikiwezekana leo hata na kesho insha Allah, ili tutapoacha zoezi la kila mmoja wetu afanye yale ambayo yanahitajika kufanywa katika eneo tukufu la Arafa. Ndugu zangu mahujaji, kama tunavyojua leo ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni moja katika siku sita zenye matukio ya hija, tukimaanisha kuna yaumi tarwiya, kuna yaumi Arafa ndio leo, kuna yaumi nahri kesho insha Allah, na ziko siku tatu baada yake, zile siku ambazo ayame tashriq. Katika utekelezaji wa ibada ya hija, kila moja katika hizo yako mambo ya msingi yanayopaswa kufanywa. Jambo la msingi katika siku ya Arafa ambaye ni mwezi 9 mfungo 3. Tunasema hivyo kwa sababu huwezi ukasimama Arafa kama huamini au hukubali au haijawa mwezi 9 mfungo 3. Lazima iwe mwezi 9 mfungo 3 ndio itakubalika kusimama Arafa. Uwe utakavyokuwa nafasi yako, uwe ni kiongozi mkuu wa taasisi au uwe kiongozi mkuu wa nchi, kama utawafanya watu wawe Arafa kabla mwezi 9, unabeba dhambi kubwa na utakuwa umesababisha kuharibu ibada za hao unaowaongoza. Kwa hivyo sisi ushuhuda huu ni kwamba hatuna chembe ya shaka kwamba leo ni mwezi 9 mfungo 3 na ndio siku kabisa ya kusimama Arafa, na kwa mwelekeo huo ndio tupo viwanja vya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhaju Arafa, kwa kuzingatia umuhimu wake, kwa kuzingatia upekee wake. Unaweza kuchelewa kesho kufanya tawafu al-ifadha, ukafanya siku yoyote baada yake, hata ikipita miezi, lakini huwezi kuchelewa kusimama Arafa ukawa na fursa nyingine kama hiyo. Kwa hiyo ni siku adhim na ni siku muhimu, na kila mmoja wetu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa hapa aitumie kwa namna ambayo itakuwa na tija kwake na kwa Uislamu wake na kwa jamii inayomzunguka. Ndugu zangu katika iman, sisi tunakotoka kuna mamilioni ya watu wana uwezo wa kifedha, afya zao nzuri pengine kuliko sisi, lakini kwa lugha rahisi hawakujaliwa kufika. Sasa sisi tuliojaliwa kufika, wajibu wetu wa kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hiyo, lakini pia tujivunie kuona Allah ametuchagua kufika katika maeneo haya. Sasa shukurani zetu zitakuwa na msingi na za maana endapo tutatumia fursa hii ya kuwepo viwanja vya Arafa kwa kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutubia madhambi yetu. Jana katika duru ya hema letu, ndugu yangu Sheikh Mziwanda alielezea juu ya tauba, lakini kwa ujumla wake kila mmoja wetu hakuna aliyesalimika na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hakuna aliyesalimika kujikosea yeye mwenyewe, lakini hakuna aliyesalimika pengine hata kumkosea mwenzake. Ni fursa adhim na adim kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kuisemeza nafsi yako ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimefanya hili na hili na hili na hili, na kuomba Rabbi unisamehe. Na toba ili iwe ni toba, lazima ijumuishe mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni huko kuacha kosa, lakini la pili ni kuazimia kutorejea kosa, la tatu na la mwisho kujuta kwa nini ulitenda kosa. Ikiwa mtu atatamka toba hapa huku akiwa na dhamiri kabisa kwamba siku fulani atayafanya yale yale aliyokosa, hiyo haiwi toba na haitakuwa na matunda yale yanayotarajiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe na kuwakubalia toba wale ambao wanomrejea kikweli kweli. Wa inni la ghaffarun, hakika mimi ni mwenye kusamehi. Anawasamehi watu gani? Liman taba, kwa yule aliyorejea kikweli kweli, wa amana, na akadumu katika imani, wa amila salihan, na akaendelea kutenda mambo mema, thumma ihtada, kisha akajitahidi kuongoka. Sio mtu tu ametubia, lakini sio mtu tu ametenda matendo mema. Lazima Muislamu anatakiwa kila kukicha awe na jitihada ya makusudi kuhakikisha kwamba matendo yake yanaendana na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku kama ya leo alitoa miongozo mingi, ikiwa ni pamoja ile ya kujenga utu wa watu, ya kujenga usawa wa binadamu, ya kujenga uadilifu. Ni moja katika hotuba maarufu aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadai. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea uchamungu alielezea kwa njia pana, lakini akaashiria eneo la moyo kwa kusema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Uchamungu wa mtu hatutautambua kwa sababu ya mavazi yake, ingawaje Muislamu anapasa ajali na aheshimu mavazi yanayethaminisha utu wake, lakini si kigezo pekee. Kanzu ngapi ndani yake kuna matatizo, na jinsi ngapi ndani yake watu wanachuma kheri. Kwa hivyo uchamungu ni neno la Kiswahili, lakini Kiarabu chake ndio taqwa, na taqwa maana yake ni Muislamu kujitahidi kwa nguvu zako zote kuhakikisha kwamba unatekeleza amri zote zilizokuwa ndani ya uwezo wako, na unahakikisha kwamba unaepukana na aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio taqwa. Ndugu zangu katika iman, tuko viwanja vya Arafa. Itakumbuka kwamba tunapoelezea mafunzo ya hija tunasema ukiangalia vitendo vya hija unaweza ukaona kama mambo ya kawaida, lakini wallahi kila tendo moja Allah ana makusudi yake humo. Anakusudia kurekebisha imani zetu na kuziimarisha, anakusudia kunyoosha maadili yetu. Si jambo la utani, kuna vingi vya kujifundisha. Tujifundishe mkusanyiko mkubwa huu namna pale ambapo tutakusanywa siku ya siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sikukusanywa tu, kila mmoja wetu ataulizwa namna gani alitumia rasilimali ya umri, namna gani alitumia madaraka aliyopewa, namna gani alitumia ilmu alionayo, namna gani alitumia uhai au mali alionayo. Ni siku ya masuhulia, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wa walimwengu wote, na kila mtu ataulizwa kulingana na nafasi yake. Katika Uislamu hakuna asiyekuwa na masuhulia, ingawaje majina yetu hatuyatumii, tunanyang'anywa na wasiokuwa sisi. Leo ukienda msikitini, ikitokea baada ya swala imam akatwambia msitoke, subirini, kuna mchungaji anataka kuongea mawili matatu, mtafikiria shekhe Kuna nani atakayefikiria kama ni shekhe? Lakini kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum rai, kila mmoja wenu mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ni jina tumeliacha, wanatumia wengine, lishakuwa lao kiasi kwamba ukisema msikilizeni mchungaji watu hawatakubali kuwa, na hii ni kukwepa majukumu. Kwa hiyo katika Uislamu wanasema minal ghafiri ila safir. Ghafir ni yule anayekaa getini kuvuta kamba au kulegeza ili kuruhusu au kuzuia gari au mtu asipite ndani. Kwenye maofisi huwa ni cheo cha chini kabisa. Lakini safir ni yule balozi mwenyewe, mheshimiwa balozi. Kwa hivyo ataulizwa mtu wa madaraka yoyote, uwe korokoroni, uwe wewe ndio mkubwa wa madaraka wa idara hiyo, kwa kweli majukumu yako makubwa mbele yetu. Ndugu zangu katika iman, tukirejea hayo, maana yake hakuna mmoja wetu aliyesalimika. Wenye madaraka wana majukumu waliobeba, wanamo walimopatia, wana sehemu walizoteleza. Fursa ya kumrejea Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha na kulia na kujililia, fursa ni hivi viwanja vya Arafa. Kwa hivyo, la kwanza, tumo katika kisimamo cha Arafa, na maana yake ya kisheria ni kule sisi kuwepo hapa Arafa, ingawaje uhalisia wa mambo unaonesha. Jaribu na utaona, ukikaa kitako hapo unafanya tasbihi zako, dakika chache unaweza ukakujia usingizi, lakini hapo hapo kwenye hema ukiwa wima, athari zake zitakuwa nyingine. Kwa hivyo ni vizuri tutapofikia muda huo wa kufanya dhikri mbalimbali, na hasa zile za mtu mmoja mmoja, changanya mambo yote, kuwa kitako, wakati mwingine changamsha mwili wako, simama kidogo, toka angalau hapa usimame kidogo, usije ukarelax ukawa unautafuta usingizi. Hulaumiwi ukikuchukua usingizi, lakini sheria itakuchangaa ikiwa unautafuta usingizi mahala kama hapa. Hii ni fursa pekee. Wagonjwa walio maodini leo hii serikali imewaleta viwanja hivi wakiwa kwenye ambulensi zao na madaktari wao na wauguzi wao, kama walikuwa wamehirimia, ili fursa ya kuwepo hapa isiwapite. Kwa hivyo fursa itakapofikia, kila mmoja wetu atumie fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuwa kitako, soma Qur'ani, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba msamaha, jiombee mwenyewe, waombee wazazi wako wawe hai wamekufa. Hata kama si Waislamu basi waombee wawe Waislamu, ni nafasi pia hiyo ya kuombea. Wale ndugu zako, jamaa zako ambao mnanongwa kati ya wewe na wao, ni fursa pekee hii ya kuiana radhi, ya kusafiana nia, ya kukunjiliana nia, bali kuombeana. Lakini pia haitoshi, tuombee hata walio mbali na sisi, Waislamu wenzetu popote pale walipo, kwa sababu leo ni tuko mahala ambapo dua inakubaliwa. Ni fursa adimu tuitumie kwa kuhakikisha kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu tukiwasilisha maombi yetu aina mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi yapo aliyoyasema, lakini miongoni mwa aliyosema, afdalu ma qultuhu ana, neno bora kabisa nililopata kulisema mimi, wanabiyuna min qabli, na mitume wengine kabla yangu, neno bora kabisa ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Miongoni mwa dhikri tutakazoleta mmoja mmoja, usisahau kufanya wingi wa neno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini miongoni mwa utakayosema sana, usisahau kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallah alazim. Soma Qur'ani na mengine mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea dua ya mja wake inayowasilishwa kwake kwa lugha yoyote. Usije ukakaa kimya eti kwa sababu hujui lugha ya Kiarabu. Omba kwa lugha unayoifahamu, omba kwa lugha unayoijua, kwa sharti Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, ombeni Allah, muombeni Allah na ilhali nyinyi mnayakinisha kwamba atatujibu. Ni haram siku ya leo ukaanza kufikiria ukubwa wa makosa yako, ukaanza kutilia mashaka eti labda hutosamehewa. Anayefikiria hivyo kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ni mtenda dhambi mkubwa. Mtenda dhambi mkubwa siku kama ya leo hapa tulipo ni yule anayedhania eti ana dhambi nyingi, ana mashaka labda yeye hatosamehewa. Omba kwa dhati ukiamini kwamba utasamehewa. Ndugu zangu katika iman, sisi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu kufika hapa, lakini tusisahau kuwaombea wenzetu. Wamo watu katika nchi zetu wao katika mashaka, wengine wamo katika misukosuko. Sisi wenyewe tuna shida zetu mbalimbali, tuna matatizo yetu mbalimbali. Hatuko hapa kumwapiza mtu, lakini ni haki yetu kumwomba Mwenyezi Mungu wale Waislamu wenzetu popote walipo duniani, ikiwa ni pamoja na kwetu Tanzania, walio katika mashaka, walio katika mitihani, twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika mitihani, awatoe katika misukosuko, wawe huru, waendelee kufanya yao yale ya kawaida. Uhuru ni moja katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazithamini kwa waja wake. Ndugu zangu katika iman, siku ya leo kazi kubwa ni kumlilia Mwenyezi Mungu. Na kwa kukusanyika kwetu hapa, tuko Waislamu kutoka Tanzania na tuna taasisi zetu, tunao viongozi wetu mbalimbali ambao wanahitaji kutuhusia. Ningependa fursa hii tubakishe kwa wenzetu na wao watoe mchango wao, watuhusie watakaojaliwa kabla hatujaingia katika mazoezi ya kuomba.
Inshallah ni fursa adhim ambayo hatuna budi kila wakati tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mahala kama hapa patukufu, na nimetakiwa niendeleze kidogo mawaidha ambayo shekhe wetu ameshatangulia kuweka wazi kila kitu, lakini tunaogopa tusije tukawa katika wale ambao walioambiwa wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, wanapoambiwa wafanye jambo la kheri wakakataa. Ndugu Waislam, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhuyufu Rahman, tupo Arafa na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alhajju Arafa, kutokana na umuhimu wake. Hija ni katika mambo yaliyo katika kukurubisha mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, qurbatun min qurbati llah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha taqarraba ilayya al-abdu shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa wa idha taqarraba al-abdu ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa idha taqarraba al-abdu ilayya mashiyan taqarrabtu ilayhi harwalan. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, akiona mja wake anajikurubisha kwa shubiri moja, Mwenyezi Mungu hujikurubisha kwa dhiraa nzima. Na ukijisogeza kwa dhiraa moja, Mwenyezi Mungu anakukurubia kwa pima, na ukijisogeza kwake kwa miguu, yeye anakukimbilia. Na ndivyo alivyosema katika kitabu chake kitukufu Qur'an al-Karim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila shaka hija ni istijaba, tumekuja kuitika wito, na ndio maana tunasema labbaik Allahumma labbaik. Nabii Ibrahim aliambiwa hivyo, waadhin fi nnasi bilhaji, na sisi tunasema labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tumekuja hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi zake, kutafuta pepo yake na kujinusuru na adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hija ni ibada tukufu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi kwa kusema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija iliyotekelezwa vizuri haina cha kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni pepo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohutubu hutuba yake alisema, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Hata yeye aliwaambia hivyo, huenda nisikutane na nyinyi tena baada ya hija hii. Na ilikuwa hivyo kweli, kwa sababu hija yake ilikuwa ni hija ya kuaga. Hakuishi baada ya hija hiyo isipokuwa muda mchache tu, miezi michache. Kwa hiyo na sisi tusijipe tamaa sana ya kubakia katika dunia. Fursa hii tumeipata, tuitumie vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wenye busara wanasema hija ni baada ya kurudi. Hija ni baada ya kurudi. Ukisharudi hapa, Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako. Tumia vizuri, usiongeze mengine baada ya hapo. Tulia katika njia iliyonyoka, na Mwenyezi Mungu atatukutanisha sote tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya visimamo katika mashhadi ya siku ya mwisho insha Allah. Kisimamo chetu cha Arafa ni manufaa makubwa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema liyashhadu manafi'a lahum. Na manufaa hayo, moja katika ya hayo ni kutukumbusha mauti, kutukumbusha mauti kwamba tutakusanywa kwa idadi kubwa namna hii. Kwa hiyo unapopata nafasi ukaona umma ulivyokusanyika hapa, sisi ni watu wachache, ni wachache kati ya hao watakaowakusanya Mwenyezi Mungu siku hiyo. Lakini chukua darsa hiyo kuona kwamba tutakusanywa na tutasimama katika kisimamo hicho katika siku ambayo vitisho vyake havilingani na kitisho chochote cha dunia. Tunakuomba Mola wetu mtukufu utatakabalie nusuki zetu zote na dua zetu zote na amali zetu tutakazozifanya katika viwanja hivi vya Arafa katika siku ya leo inshallah. Utakabalie amali zetu na utusamehe makosa yetu sisi pamoja na ndugu zetu Waislamu waliokuwa bado hawajapata nafasi ya kuja katika fursa hii. Mwenyezi Mungu inshallah uwawezeshe wale wote waliotuagiza, niite huko ukifika, nitaje huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Mahala pazuri pa kuwataja ni hapa. Tuwaombeni dua wale wote ambao wana nia, wana azma, wametaka tuwaite. Sisi hatukuja kwa nguvu zetu, hatukuja kwa uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu ametuleta kwa taufiki yake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wale wote wenye nia nzuri ya kuja mahala hapa kuja kutekeleza ibada ya hija, inshallah wape taufiki, wape taufiki wafike mahala hapa, iwe na wao ni sababu ya kupata kheri zinazopatikana katika ibada hii ya hija. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wala hawla wala quwwata illa billahi rabbil alamin.
Aliyemaliza ni shekhe wetu Sheikh Suwaid, ambaye alikuwa anaunganisha yale ambayo alianza Sheikh Suleiman Bane, lakini nyama alizotia zimezidi kutengeneza hutuba yetu hii ya leo, ambayo inshallah tutakuwa na mazingatio makubwa kwayo, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa yote ambayo tumeyasikia hapa yawe yenye kutekelezwa na kusamehewa madhambi yetu. Kuna watu wanapita barabarani huko hatukuwahi kukutana nao. Kuna watu tuliwaona msikitini kule wa makabila na mataifa mbalimbali hatukuwahi kuonana nao.
Na pengine tungepata wakati mgumu sana kusema utembelee mataifa yote kwenda kuwaona watu wale, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kwa kuja safari hii ya hija kuweza kuonana na watu wa aina zote. Hapa tulipo kushoto na kulia, nyuma yangu hapa mnasikia lugha tofauti kabisa. Sisi tunazungumza Kiswahili hapa, wao wanazungumza lugha nyingine hamuisikii kabisa. Na tulikuwa tukisikiza hotuba ya Kiarabu ikitoka huko tulikuwa hatuisikii kabisa. Sasa hii ni kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba anaweza akatukusanya tukiwa mataifa na makabila wakati wowote alipotaka. Kinachofuata sasa hivi ni dua ya pamoja. Dua hii itafuatia na baadaye kila mmoja kukaa katafakar peke yake na kujiombea dua yeye mwenyewe na watoto wake na ahali wake na jamaa zake na taifa lake, ili Mwenyezi Mungu atupe yale ambayo tunahitaji yenye kheri na sisi.
نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين بك ما يهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin. Watukufu wa Islamu ambao mnaangalia CD hii au DVD hii, ni kwamba hivi sasa tupo katika kulisubiri jua lituame kabisa ili tuondoke katika viwanja hivi vya Arafa. Na kama mnavyoona mahujaji wanaanza au wameanza kupungua katika eneo hili, lakini kuna wengine ambao mnawaona bado wamesimama hapa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni ndugu zetu kutoka nchini Uganda na kwingineko. Na huku kama mnavyoona wengine wako kule wanashuka katika sehemu za juu, ambao wao walikuwa katika makambi ya juu kule, yani walikuwa katika mahema yaliyoko juu chini ya mlima pale. Wale nao wanateremka sasa hivi kwa sababu magharibi yameingia, kwa hiyo wanashuka kujiandaa tayari kwa safari. Bila shaka msururu ule wote hivi sasa utakuwa unaelekea kwenda Muzdalifa mara tu baada ya jua kutuama. Kwa upande wa mahujaji wetu wa Tanzania wakiwemo mahujaji wa Tauhidi, ni kwamba wamo katika sehemu yao hii mpaka hivi sasa hivi ndani, na kama mnavyoona hapo bendera yetu ni alama bendera ya Tanzania hapo. Kwa hiyo hawa nao wanajiandaa mara tu mabasi yakianza kuwasili, basi na wao watakuwa katika kuondoka kuelekea huko Muzdalifa. Msururu sasa hivi wote utakuwa unaelekea huko, kama mnavyoona mnakuja huo msururu ule unateremka kule, sasa unaelekea huku kwa ajili ya kwenda Muzdalifa. Kwa ufupi ni kwamba ibada ya hija hapa katika eneo la Arafa, eneo tukufu kabisa, na Mtume SAW kama alivyosema alhajju Arafa, basi hapa yule ambaye amefika kwa siku ya leo katika eneo hili, maana yake kwamba amefika pahala patukufu, pahala ambapo Panatimiza miongoni mwa nguzo zile nzito au kubwa, tukiacha ile nguzo ya ihram, nguzo ya tawafu, nguzo ya Safa na Marwa, lakini kuna na nguzo hii, nguzo ya nia, na kuna hii nguzo ya hapa pahala. Hapa ni pahala muhimu sana, na kila mmoja aliyokuja hapa amesimama kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika eneo hili la Arafa, kama mnavyoona kwa mbele kule, pana mlima Rahma au Jabal Rahma. Pale ndo pahala ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha neema zake. Ndio pahala ambapo pameshuka ile aya ya mwisho katika Quran, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hutuba ile ilikuwa ndo hutuba ya mwisho katika Hijjatul Wida ambayo ilikuwa mtume ni hija yake aliyoifanya. Kwa hiyo alisimama pale katika kilima kile na kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na Qurani imeshuka pale. Hutuba yake nzito, hutuba yake ya mwisho, hutuba iliyowaliza masahaba na iliashiria kwamba ilikuwa anawaaga kwa hutuba ile kwamba hatuchukua muda mrefu tena, mtume wetu Muhammad basi atakuwa yuko katika safari ya kuelekea kwa Mola wake. Kwa hiyo jitahidi, naamini mwakani wa Tanzania badala ya kuja 2500 au 3000 basi tutakuja 10,000 bihaulillahi alkarim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wafateni wenzenu kina mama,
Wafateni wenzenu wale.
msisimame, endelee.
لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni kituo nambari 22 ambacho ni kituo cha Muzdalifa. Tunaingia wakati huu wa saa 6 za usiku ambapo tayari mahujaji wameondoka kutoka kule Mina, Arafa na kufika hapa ili kutuama hapa kabla ya kuanza sala ya alfajiri kwa ajili ya kuondoka na kuelekea kule Jamarati kwenda kupiga mawe, yani katika sehemu za Mina.
Kama mnavyoona mahujaji wa tauhidi ni hao ambao wameshaelekea ndani kule tayari kwa ajili ya kwenda kutafuta pahala pa kujipumzisha, na kama mnavyoona umma wa watu wamelala humu katika maeneo haya ya Jamarati, na inshallah ikifika alfajiri wote watu watakuwa wameondoka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya ile kazi ya kupiga mawe katika maeneo mbalimbali. Labda tuangalie sehemu za juu kule katika mabriji tuweze kuona ni kiasi gani cha mabasi ambayo yanaendelea kumiminika hapa yakitokea Arafa tokea wakati wa magharibi mpaka wakati huu wa saa 6 karibu na nusu ya usiku. Na hapa watu kila mmoja yuko katika harakati ya kutafuta pahala pa kuweza kujipumzisha kusubiri wakati wa alfajiri waweze kuondoka. Labda tukutane tena katika sehemu nyinginezo ambazo tukitazama kwa mbali katika milima kule tunaweza tukaona kuna watu wamelala katika milima kule nao wakitafuta nafasi katika sehemu hii, kwa sababu utaratibu ni kwamba ifikapo nyakati za alfajiri ndipo watu wanatakiwa waanze kuingia katika maeneo ya kule Jamarati kwenda kupiga mawe. Na wakifika hapa watu wanasali rakaa zile tatu za magharibi, baadaye rakaa mbili za isha kwa pamoja na kuondoka kuelekea pahala pa kujipumzisha na baadaye kwenda kulala ili kusubiri alfajiri kuondoka. Haya.
شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك،
Itakuwa na Bisakini, sawa. Wale wanataka kupigiwa mawe hawataweza, eh? Wawaone viongozi wanawake, sawa.
لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
Hili ni jambo la kuchukua tahadhari. Sasa basi, tumesema hizi siku ni sita. Siku ya mwezi 8 mashughuli yake ndio yale, ya mwezi 9 habari zake ndio hizo. Mwezi 10 sasa tunatoka hiyo Muzdalifa alfajiri na mapema baada sala tunaelekea Mina, na inaruhusiwa kisheria kwa wale wenye nyudhuru wanaweza kuondoka Muzdalifa wakati wowote baada ya nusu ya usiku. Tunasema baada ya 6 pengine na nusu wanaweza kuondoka wakaja mapema huku Mina kama wana mtu wa kuwaleta, vinginevyo itabidi wasubiri. Sasa tunapotoka Muzdalifa hiyo mwezi 10 tuna matendo kadhaa ya kufanya. Matendo ya siku ile ni kupiga mawe kikuta kimoja tu, mawe 7. Tendo la pili ni kuchinja. Tendo la tatu ni kunyoa au tendo la nne ni kuzunguka Alkaaba. Na matendo haya qadim wa akhir wala haraj. Unaweza ukatanguliza hili mbele nyuma, nyuma mbele, kwa sababu siku ile watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyafanya mambo haya. Mwingine anakuja ambaye Mtume, ya Rasulullah, mimi nimechinja hata sijanyoa bado. Mwingine mimi nimenyoa hata sijaanza kuchinja. Mwingine Mtume kila mmoja alimwambia ifal wala haraj, fanya hivyo wala hakuna tatizo. Kwa hivyo utaangalia wasaa wako. Siku ya mwezi 10 unaweza kuanza nini? Kuzunguka Alkaaba kule Maka, unao ubavu huo, fanya. Huwezi, anza jingine unaloweza. Piga mawe, nyoa nywele zako, baki na mengine. Kwa hiyo matendo ya siku ile ni haya mane yanayoambatana na hija, utafanya kulingana na uwezo wako. Wako watu wenye ubavu kweli, wakitoka Muzdalifa wanapambana, lakini pamoja na ubavu wao mara nyingi huwa wanarudi mahemani kutoka alfajiri hii. Yule hodari hurudi saa 4 za usiku au saa 5 akiwa hatizamiki. Sisi kama kundi mara nyingi hatubariki sana tendo hilo. Tunapenda siku ya mwezi 10 tunatoka katika viwanja hivi vya Muzdalifa, tunakuja Mina pale, tunapiga kikuta kile kikubwa ambacho kwa kweli ndio kinakuwa cha kwanza kwetu. Tunapiga vijiwe 7, tumemaliza habari, tunarudi mahemani, tumenyoa au kupunguza, tunakula ndafu. Shughuli iko hivyo. Tunangoja hiyo habari ya nini? Ya kutufu siku tutakazoondoka pale, kwa sababu tawafu inaweza ikafanyika hata mwezi 13, 14, 15 mpaka 20, si lazima. Tunangoja kidogo lile wimbi la watu lipungue. Pale Muzdalifa